Mwanzo sura ya kwanza mstari
Mwanzo 1 mstari wa ngapi?
wa kwanza.
Wa kwanza.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mbingu na nchi akaziumba Mungu mwenyewe.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa
Nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu, giza
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
juu ya vilindi vya maji.
Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema.
Mungu hakujadili juu ya giza, kwamba tukae kikao ili giza ni kubwa kiasi gani.
God did not discuss about the darkness. That let us see a meeting. This darkness, how big is it?
Haleluya. Tatizo lako halihitaji kikao,
Your problem does not need a meeting,
Yes.
halihitaji mjadala, linahitaji kutolewa.
does not need a discussion. It needs to be removed.
Haleluya.
Amen.
Liwe ni tatizo la ugonjwa, tatizo la ndoa, tatizo la kutokuolewa au kuoa, halihitaji mjadala.
The problem of your sickness, problem of your marriage, problem of not getting married or married, it does not need a discussion.
Haleluya. Ni kwenye jambo moja tu naona Mungu mambo mawili yanayomhusu mwanadamu ndiyo Mungu aliitisha kikao.
It is only on one thing, two things that is concerned, that God called a meeting.
Mambo mawili.
Two things.
Haleluya. Bwana Mungu akasema, na tufanye mtu, na tufanye mtu.
God said, let us create a man. Let us create a man.
Ule kwa mjadala wa maamuzi aliyochukua, na kikao chote kimekubaliana naye kwamba tufanye mtu.
That was a discussion. And the meeting agreed that let us make a man as Father, Son of Holy and Holy Spirit.
Mimi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sema amen. Tufanye mtu kwa ajili yetu, tufanye mtu kwa sura yetu, tufanye mtu kwa namna yetu.
Let us create a man of our own image, in our own image.
Hicho ndio tunaona Mungu anafanya kikao.
And you see God doing a meeting.
Kikao cha pili tunaona Mungu anasema hicho ni kikao kinachohitaji majibu.
The second meeting, we see God saying that meeting, it needed answers.
Ni mtume nani?
Whom shall I send?
Ni mtume nani?
Whom shall I send?
Cha kwanza ni kumuumba mwanadamu.
First thing is to create a human.
Cha pili ni kumuokoa mwanadamu.
The second thing is to save a human being.
Haleluya. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki, akatawale, akamiliki.
Let us create a man of our own image to rule, to reign, to rule, to reign,
Sema amen. Awe kama sisi, awe na afya kama sisi, awe na mafanikio kama sisi.
like our own, to be healthy just like us, to have prosperity just like us, poverty to be under his feet, to fall, to be a man who reigns, who is subdued.
Umaskini uwe chini ya miguu yake, uanguke. Awe ni mtu anayetawala, anayemiliki, ambaye akiamua jambo hakuna kinachouliza unafanya nini.
When he decides something, nothing will ask him a question.
Yes.
Haleluya. Akiamua kupita, dunia inasema pita.
When he decides to pass, the world will allow him.
Akiamua kufanya biashara, dunia inasema wewe hatuwezi kukuzuia.
When he decides to do business, the world cannot stop you.
Hello. Nataka ukitoka hapa leo uwe ni mtu usiyezuilika, mtu usiyekwama, mtu usiyezuiliwa na chochote.
I want when you leave here today to be a man that is unstoppable, a person that never stops, a person that will never stop by anything.
Ukiamua jambo litanyoka, ukipanga jambo litanyoka.
When you decide something, it will be done. When you plan something, it will be straight.
Woo. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Arise
Inuka.